Yes. Binti Sayuni, hivi umewahi kujifikiria na kujiuliza ni kwa nini wakaka wengi wa kanisani wanaenda kuoa kanisa lingine? Unajikuta wewe kama binti uko na wakaka kwenye kwaya, kwenye praise team, siku ya siku wanatangaza uchumba, mara ameenda kuoa kanisa lingine, mara akaenda kwa nyinyi, mnaishia tu kuvaa, kushona sare na kucheza step, wakati ungefaa wewe mwenyewe ungeweza kufaa kuwa mke. Kwa nini wakaka wanaenda kuoa mahali pengine mbali na kanisa husika? Namba moja ni kwa sababu ya wadada wenyewe kuwazoea wakaka kupita kawaida. Kawaida ya urembo wa msichana ni ile nidhamu yake ya kumwogopa mwanaume, lakini binti unajikuta yuko huru, amejiweka free kwa wakaka kiasi kwamba wakaka wanamuona mpaka kama dada wa damu, maana kama ni makumbatio kama yote. Binti unajipeleka kwa mkaka na matutu yako, unamkumbatia mpaka unampetipeti mgongoni, then ile hisia ya kwamba wewe unaweza kuwa mke wake haioni, kwa sababu angetegemea kama binti kwanza uwe na star ya kumwogopa mwanaume, lakini wewe ndo kwanza hata kwenda kwenye kwaya unampitia, nitakupitia kwani wewe kanisani hukujui? Ukitaka kuwa single, be single indeed. Hujaolewa, mambo ya kuongozana ongozana na wakaka ya nini? Inakuhusu nini? Kila wakati unataka ongozana na mkaka. Inafika mahali sasa muoaji, kaka muoaji anakuona wewe kila siku na kaka fulani. Ana time na wewe, anajua yule tayari ana possess, yule tayari ana mtu. Kumbe wala huna mtu, ila kwa sababu umeshindwa kuwa na kiasi, umeshindwa kuishi maisha ya distance, maisha ya wewe kama wewe. Umekuwa mtu wa kuwaona wakaka kama tu wewe kama binti, na wenyewe wanakuona na wewe kama mkaka mwenzao, kwa sababu unaona wakaka tu na wewe mdada na wakaka mnajua, unajiona tu mko level moja, na wao wanakuona uko level moja pamoja na wao. That's why wakaka wanaona hakuna namna, wanakwenda kutafuta na wanaoa kanisa lingine. Usipojirekebisha utaendelea kuwa stage show. Ubarikiwe.